Lakini mpaka sasa sio yule WAKUMTOA Ruto hajazaliwa, na akizaliwa itoka mimba ajabu. Yangu ni ya Mungu asaidie.
Asante sana Mr. Speaker. Siongeangi sana lakini leo nimeona nizungumuze. Hii ngoma ya William Samoei Ruto na Kalonzo Musyoka, hii ngoma imeisha. Na swali langu ni kwamba kama ngoma ni ya Samoei Ruto na Kalonzo Musyoka, nilikuwa nafikiria jana, Venezuela wamekufa.
Wapo hai na wameingia leo wengine.
Kwani huwa kila msimu wanakuwa.
IEBC haijatengezwa. Wewe unaona Ruto ataweka tu mtu pale Kurumbembe? Hii ngoma imeisha mzee. Jana William Samoei Ruto amekutana na ambaye angefinance Kalonzo Musyoka na akamweka box. Sasa Kalonzo Musyoka yeye mwenyewe mkono ni gamu mgumu, hata kupatie kusimama hapa Akamba Handicraft apatie jamaa daladala pia ni ngumu. Samoei Ruto mkono wake ni mwepesi. Tuliona hata hapo Ochieng alipewa 500,000. Hata makahaba walitengezewa sako. Brother, sikia nikwambie, Venezuela hawajakufa. William Samoei Ruto 2027 kwenye kiti. Kwisha maneno.
Na wabunge waheshimiwa, huyu mwenye kuleta hii raise hii mada bado ni kijana mdogo, hajaona mengi, ndio ataona siku za kuja. Sisi ambao tumetoka nyuma,
Mheshimiwa Adoli,
huyu mheshimiwa aleta hii mada, yani amefanya wasiwasi kwamba Mheshimiwa Ruto kuacha shughuli zake kwenda kumsalimia rafiki yake Uhuru Muigai Kenyatta aliyekuwa rais awali, si ndio hiyo mada hiyo? Sasa ina impact gani katika siasa? Kuna interest katika siasa, hakuna uadui wa kudumu katika siasa, hakuna urafiki wa kudumu. In English, we don't have permanent friendship in politics or permanent enmity ni kizungu. Kwa hivyo Ruto kwenda kwa yule bwana is not coward. Hayuko coward. Ruto is a senior politician. He's still young. He knows what he is doing. Kwa hivyo tusichukue kwamba ati ni coward, ati atakosa kura za Kikuyu. Ruto alianza kampeni kitambo akiwa makamu wa rais. Mpaka nakumbuka Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akisema sisi tufanya maendeleo, wengine watangatanga. Nafikiri mlisikia neno tangatanga. Hakuanza leo kutangatanga Ruto. Sasa hii ndogo kwenda huku Gatundu. Ruto knows ile ngoma inavyopigwa siasa. Niliwaambia hapa, Ruto si mtu wa kuchezewa. Tukiongea hizo mada jamani, msiumize kichwa. Ruto ategemea Kikuyu ndio atamtia kwenye ikulu. Never. Hata Moi pia aliongoza miaka 24. Hao hao Kikuyu wakisumbua Moi. Moi wakisumbua Moi. Kwani urongo? Kibaki akasimama akashindwa. Akasimama tena akashindwa. Marehemu Wangari Maathai akamwambia, mabwana, hamumwezi, huyu ni mti. Muungane Wamalwa, Ngilu, ndio huu mti ndio muangushe. Kweli eh. Tukuungane eh. Ndio wakaungana wakaangusha mti. Kwa hivyo Ruto anakwenda style ile ile ya mzee. Nyinyi mwasema tena, kila mkisema ndio anajipanga zaidi. Ndio sasa hey, why? Mtajua Ruto nani? Mimi ni senior citizen. Miaka kidogo nende zangu, lakini Samoei Ruto mtajua ni nani. Ni player mzuri, amesoma kwa Moi, amesoma kwa Kibaki, amesoma kwa Uhuru. Hey, Asaidie. Kwa hivyo msimandareti kwenda kule, mshamtukana kwenda Embu muka tena kitu ameno nje akitaka hizi, huwa amekasirika kina semi yule si mtu wa kuchezwa bwana. Twendeni naye polepole, atimizie kidogo madogo aliyoahidi. Hata kama kumaliza mwingine akija kichwa Kenya atamaliza, lakini mpaka sasa sio yule WAKUMTOA Ruto hajazaliwa, na akizaliwa itoka mimba ajabu. Yangu ni ya Mungu asaidie.
President na wabunge wenzangu, hamjambo. Mr. Speaker, mimi nataka kuongea mambo kidogo na nataka niwaambie hivi, kama ni mambo na kufurahishiana, watu wapige makofi na kucheka na kushangilia, then Kalonzo Musyoka ni rais wa Kenya, atakalia kiti. Lakini kama ni siasa, ile kiti Mr. Speaker haichukuliwi venye watu wanafikiria. Ati urauka upige kura tu, kura mtapiga kura. Mr. Speaker, mimi nawaambianga kila siku hapa, Ruto atakuwa rais mjinga akianguka uchaguzi wa 2027. Hiyo atakuwa very mjinga sana. Mr. Speaker, ati atewe chairman wa IEBC, apige budget ya IEBC, apeane tenda ya karatasi za IEBC, alafu serikali jitangaze imeanguka. Wewe ulisikia wapi maneno wewe? Hiyo maneno ulisikia na nani? Yeah? Tuache kama ni kufurahisha, tuache hii maneno mnasumbuana hapa ati Kalonzo, Kalonzo, Kalonzo. Kalonzo anapita na wapi?
Ongea mambo yako akiongea.
Mr. Speaker, kwani niulize swali tu moja, kwani Kalonzo Musyoka hata akiibiwa kura atafanya nini? Hiyo tu tuulize, atafanya nini? Swali moja tu peke yake. Kuna kitu atafanya? Eh? Tuache hii maneno. Kalonzo hana plan B. Hana kabisa hata. Kwani wewe Mr. Speaker, mbali na hiyo kuibiwa kura, je, Kalonzo Musyoka anaweza faili maagent Kenya mzima? Anaweza walipa? Kama Raila Amolo Odinga amezungukwa na mataikuni wote wa mlima na alishindwa kulipa watu mpaka leo kuna madeni. Kalonzo ni nani? Atapata wapi pesa ya kulipa kufaili maagent hawa wote hawa? Tuache kuchezeana. Kama ni siasa ya makofi ndio mnataka na kwa mnataka kiti ya Chani. Wewe hizo uza Kalonzo. Sema tu mimi kama Dida nataka kura ya Chani. Kwa hivyo unasupport Wakamba hiyo tu. Lakini kama ni kiti ya urais, wachana hii maneno. Dida, tafuta hii yako iko hapa hii tutaangalia hii. Hii hapa tutajipanga na wewe. Wewe tafuta tu ile yako, hii ingine wachia watu. Mr. Speaker, tuache kuchezeana. Tuache kuchezeana hii Kenya. Ruto hahitaji tena umaarufu. Kama ni umaarufu ameachia Kalonzo Musyoka. Wewe kana umaarufu wako kiti upati. Kwani Raila amekuwa maarufu tangu miaka gani? 2007 alikuwa umaarufu amekalia kiti. 2013 amekaa umaarufu, si amekalia kiti. 2017 na 2022 si tumeonyeshwa sino veteran for track Raila iko mbele. Yuko wapi sasa? Tuache kuchezeana. Na mjipange na uongozi wa William Samoei, either you like it or not. Asanteni sana Mr. Speaker. Lakini nataka nikwambie Mr. Speaker, siku ya leo wewe hukuongoza bunge vizuri, hiyo ujue. Asante sana.